Yes, tukiwa nao Beti Power ambao leo pia watu wanabeti wanapata mkwanja. Yanga kuanza ligi dhidi ya KMC muda mchache kutoka hivi sasa. Hivi ni saa 12:30.
Yani wanaanza ligi wakiwa wameachwa pointi 6 na Simba, watani wao.
Ndio.
Ya, kwa hiyo hii ni mechi muhimu sana kwa Yanga kwa sababu aliyenacho anacho tu. Wewe utakaunti tayari sijui, oh, sisi tuna mechi mbili mkononi, lakini mtani tayari ana pointi 6, na tunazungumza hivyo kwa sababu kwa kiasi kikubwa wao ndio wanaonekana ni favorite wa kuchukua hili taji. Ama utamweka Yanga juu ama utamweka Simba.
Au Simba.
Oscar ingawa akamweka Yanga nafasi ya tatu, mimi nilimweka Yanga nafasi ya kwanza.
Muda sio mrefu atabadilisha.
Muda sio mrefu hatujui sasa mambo yakiendelea hivi hivi KMC wanaweza wakaidindia Yanga baadaye kidogo, baada ya dakika kama 25. Ni mechi muhimu sana kwa Yanga, ni mechi muhimu sana kwa Yanga kwa sababu ni mechi yao ya kwanza ya msimu. Mtani ashapiga game zote mbili na nimeangalia kikosi chao Oscar, kama kwa haraka haraka tunaweza tukakagua kina mabadiliko.
Kuna mabadiliko.
Yanga wanajeuri kusema kweli, kwa sababu ukiangalia first 11 ambayo inaanza inaonekana kabisa kwamba golini kutoka katika kile kikosi ambacho kilicheza na wale wa Djibouti, Yanga wamebadilika, na hii inatokana na kuwa na options nyingi, kitu ambacho ni sifa zaidi kwao. Metacha yuko langoni, maanake Diarra hayupo. Nafasi ya kulia maisha yanaanza kuwa magumu kwa mchezaji anaitwa Kibwana Shomari, kwa sababu ni mfululizo sasa huyu Yao Yao anacheza tangu Tanga akaja hapa akacheza mechi dhidi ya Djibouti, na sasa hivi ameanza pambano la leo kiasi kwamba hakuna mabadiliko kwenye hiyo nafasi yake. Nafasi nyingine zina mabadiliko mabadiliko hapa na pale, lakini upande wa kulia maisha yameanza kuwa magumu kwa Shomari Kibwana kusema kweli, kwa sababu kushoto kwa mfano Lomalisa alicheza mechi iliyopita, leo hayupo, kacheza Kibabage. Inaonekana kuna mabadiliko. Jobu amecheza, Mwamnyeto amekwenda nje, amerudi Baka. Hizo nafasi nyingine zinabadilika, lakini kwa Aucho nako ndugu yako Jonas maisha nayo yanakuwa magumu kidogo. Maana hajawahi kupata ile nafasi. Kwa hiyo kikosi chao ndo kama hivyo. Tunataka tumuone Pacome. Leo ndo mechi ambayo anaanza moja kwa moja. Aziz Ki amerudi kikosini kama ilivyokuwa kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo Yanga wamebadilika, na hii inatokana na jeuri ambayo wanayo kuwa na options ya wachezaji wengi tofauti tofauti.
Mimi nadhani ni mechi ngumu kwa sababu ni mechi ya ligi, lakini KMC wanapaswa kubadilika sana. KMC wamekuwa wateja wa Young Africans kwa muda mrefu sana. Ukijaribu kutazama rekodi yao kwenye michezo 10 ya mwisho ya ligi ambayo wamecheza dhidi ya Young Africans, KMC wameshinda mchezo mmoja tu. Wamefungwa mechi 7 na kutoka sare kwenye michezo miwili. Kwa hiyo wamekuwa vibonde wa Young Africans, ingawa ukiwatazama kwenye mchezo wao dhidi ya Namungo ambao kutoka sare ya kufungana bao 1-1, ni KMC ambao walikuwa wamebadilika, na bila shaka baada ya msimu uliopita kuwa miongoni mwa timu tia maji tia maji, utakumbuka walilazimika kwenda kwenye playoff wakiwa na kocha Jamhuri Kihwelo Julio ambaye aliwanusuru na kuwafanya waweze kusalia kwenye Premier League. Kwa hiyo ni timu ambayo inaweza ikaja na mentality tofauti, wasirudie kule ambako wametoka, lakini mechi zao dhidi ya Yanga kiukweli wamekuwa wateja sana. So kama kuna siku ya kuvuta uteja iwe kwenye mechi hii.
Ya leo.
Mechi ya leo ya ufunguzi.
Edo
Mimi nina hoja nyingine Adela, nje ya hizo dakika 90 za leo, naona nahodha wa Yanga ni Dickson Job. Hivi
amerudi kwenye kikosi cha kwanza.
ni nahodha. Hivi ni lazima nahodha awe mzawa?
Sio haina ulazima wowote.
Yaani inachoonekana haina ulazima wowote, lakini
Haina ulazima.
Yanga pia Edo amewahi kuwa na manahodha wengi wa kigeni. Kina Papi Kabamba Shishimbi. Sasa alikuwa nahodha wa Young Africans. Ni Mkongo.
Katika siku za karibuni nimekuwa nikiona kwa mfano Simba, nahodha anakuwa Mohamed Hussein kama John Bocco yuko benchi. Yanga anakuwa Mwamnyeto. Mwamnyeto akiwa benchi kama leo anakuwa Job. Ukiangalia kwa mfano experience ya Aucho ni kubwa sana kuliko labda Job. Tumemsikia siku nyingi wakati huo Job yuko Moro Kids, Aucho tayari anacheza top levels.
Lakini tulimuona pia Harry Maguire akiwa nahodha wa Manchester United, na kuna David De Gea ambaye kwenye seniority David De Gea alikuwa senior zaidi kuliko Harry Maguire ambaye ndio kwanza alikuta amesajiliwa ndani ya Manchester United. Kwa hiyo kupewa unahodha, seniority ni moja kati ya kigezo, lakini sio the only factor Ya kukufanya uwe na nahodha wa timu.
Yeah. Sasa
Simba na Yanga pia wamepita manahodha wengi sana ambao hawakuwa wazawa.
inawezekana kwa kesi ya Maguire na De Gea, labda kuna makocha wana prefer mchezaji wa ndani ndio awe nahodha. Kuna makocha wana prefer hivyo zaidi pengine kuliko seniority. Kama kuna golikipa ambaye amecheza muda mrefu, bado kuna kocha atataka mchezaji wa ndani ndio awe nahodha. Lakini hii naona inakuwepo sana hapa Tanzania na kuna watu
Lakini Edo, pale Man U bado wako wachezaji wengi ambao wanacheza nafasi za ndani ambao wamekuwepo United muda mrefu kuliko Harry Maguire, lakini mwalimu aliamua kuopt. Hata tunavyozungumza sasa hivi, Bruno Fernandes sio kwamba yeye ni senior pale Manchester United, ni mgeni tu, amekuja na season mbili ndani ya taasisi, lakini nahodha Martin Odegaard tena kwenye timu yako Arsenal kapewa kitambaa, lakini walikuwepo kina Granit Xhaka pamoja na wachezaji wengine ambao wamekuwepo Arsenal kwa muda mrefu kuliko yeye.
Yeah.
Kwa hiyo kuwepo muda mrefu na kuifahamu timu ni added advantage, inaongeza thamani kwamba unaifahamu timu, unaifahamu taasisi, lakini una leadership skills, watu wakiziona wewe ni influential. Unamwona Bukayo Saka ndani ya season mbili akipewa kitambaa huwezi kushangaa, si kwa sababu Bukayo is that senior ndani ya Arsenal, hapana. Ni mchezaji very potential, ni influential na timu inajengwa kwa kumtegemea zaidi yeye. Kwa hiyo mwalimu anaweza aka opt. Tumemwona Kylian Mbappe amepewa kitambaa cha unahodha Ufaransa. Mbappe is still junior. Wako wachezaji wengi sana very senior kwenye national team ya Ufaransa, lakini yeye amepewa. Why? Ni mchezaji potential, timu inajengwa kumzunguka yeye, yeye ndio star wa timu.
Ni poster boy wanaitwa.
Yes, kwa hiyo kuna factors nyingi kwenye kukiamisha kitambaa.
Vigezo vya nahodha wa national team ni kwamba kwa siku hizi ni lazima uwe star zaidi kuliko wachezaji wengine. Yaani uwezo ukawa ndio kwa national team kwa klabu vigezo vinakuwa tofauti. Lakini kwa mfano Tanzania nahodha lazima awe Samatta. Kenya nahodha lazima awe Wanyama. Una exposure na ni star kuliko wote. Na ndio maana wamempa Mbappe. Kuna watu wana sifa kubwa za unahodha pale Ureno, lakini lazima apewe Ronaldo. Argentina lazima apewe Messi. Wakina Di Paul wale ni nahodha kweli kweli. Lakini kwa national team sasa hivi ukiwa star boy, wenyewe wanaita poster boy. Yaani ule ndo mtu anaitazamwa zaidi na kila mtu. Hapo unalamba kitambaa cha unahodha. Well, nilikuwa tu nimejaribu kuzua huu mjadala kwa sababu katika siku za karibuni inaonekana nahodha mkuu na nahodha msaidizi katika hizi Simba na Yanga lazima awe mzao.
Mzao.
Okay, turudi kwenye hiyo issue ya star mkubwa ndani ya timu. Pale Simba nani angestahili kuwa nahodha?
Chama.
Pale Yanga?
Wakati huo alikuwa Mayele.
Sasa hivi Mayele wa nini tena?
Sasa hivi.
Sasa hivi wanajitafuta.
Kwa hiyo wacheze bila nahodha.
Bado. Bado.
No. No, nilikuwa nazungumza kwenye national team, kwenye klabu yoyote.
Twende tunataka tupate star mkubwa. Simba umetupa Chama. Tupe kitambaa pale Yanga.
Yanga sasa hivi wakati huu msimu unaanza, hakuna mchezaji ambaye unaweza kusema ni mkubwa sana kuliko wengine.
Sio kweli Edo bwana.
Haiwezekani wote wakawa level moja bwana.
No, si ndio msimu wao umeanza. Baada ya miezi mitatu tutapata Starman.
Haiwezekani.
Haya, wewe niambie Yanga Starman ni nani?
Wetu anze kwanza wewe yani.
Kwa sababu Fiston ingekuwepo ningekwambia Fiston.
Fiston hayupo timu, lakini si ipo, timu si bado ipo na wachezaji si wapo.
Ndio Fiston hayupo. Kwa sasa hivi wanajitafuta sasa.
Kwa hiyo
Hawajajipata.
Hatujamwona vizuri Pacome
Yanga hakuna star pale.
ambaye ni mkubwa sana kuliko wenzake. Wote ni mastar, lakini ambaye ni poster boy, ambaye ni mkubwa kuliko wengine.
Wewe ungekuwa umekaa pale kwenye benchi la ufundi na timu yako inatakiwa kupata nahodha.
Ningempa Aucho. Aucho.
Sasa mbona ulikuwa unazunguka zunguka?
No, so far. Lakini
Oscar anataka wako wako.
Kwa sababu ulikuwa unazunguka zunguka, sikuelewa kwa nini, yaani unazunguka kwenda wapi yani. Unanielewa? Pale Simba ningekuwa na nafasi ya kumpa mtu unahodha, ningempa Aishi Salum Manula.
Manola Simba.
Yes. Na kwangu mimi, kwa wachezaji wa kizazi hiki wazawa, Aishi Manula na Faisal Salum ndio top top players kwenye ligi yetu wazawa. Sasa kwa sababu Faisal hayuko Simba, kwenye kikosi kile cha Simba, mimi ningempa unahodha Aishi Salum Manula.
Nadhani anastahili kuwa star wa ile timu.
Kwa wazawa.
Young Africans Kwa timu.
Sasa hapo Hapo kwa timu ambayo
Kwa timu. Kwa timu. Elewa neno timu.
Elewa timu.
Waambie mmoja anataka kwenda Yanga kati ya Aishi na Chama.
Tarejea, atatuambia.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.